Hiyo halmashauri kuu imependekeza kwa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi kwamba ikiwezekana mkutano mkuu upitishe umoja wa vijana ufikishe atakayekuwa na umri wa miaka 40 mwisho. Kwa hiyo tarehe 8, kama mimi mwakilishi wa mkoa wa Shinyanga, katibu wa mkoa na mjumbe wa NEC, nafikiri nitatetea ili tuweze kuwa na vijana angalau wao wanafika miaka 40. Ziko sababu vijana wengi wanaingia kwenye umoja wa vijana, wanafanya miaka 5 wanazidi umri, lakini bado ana nia ya kuongoza, alafu ana nia ya kujifunza. Kwa hiyo tuwe na makundi ya chipukizi, lakini vijana sasa angalau miaka 40. Lingine niliseme tu, halmashauri kuu imepitia katiba ya Chama cha Mapinduzi na kuona kwamba wale waenezi wa mkoa wanafanya kazi ya kukiimarisha chama, kujibu hoja za wapinzani. Kwa hiyo tutaomba ridhaa ya mkutano mkuu wale makatibu wa uenezi wa mikoa waweze kuwa watumishi wa Chama cha Mapinduzi.
Sasa bahati mbaya habari njema imenikosa. Habari ya umri wa miaka 40, mimi ndugu zenu, ndugu yangu na miaka sasa hivi 33, za kubwa zingekuwa kwenye mchakato kidogo. Sasa ngoma imeondoka, au sio? CCM oye! Lakini toka 2017 mpaka 22 sisi kama Baraza Kuu la Vijana Taifa tulikuwa tunapambania jambo hili la kuongeza umri. Nashukuru Mungu, wakubwa zetu na viongozi wetu wameliona hilo kwamba tunapoteza vijana wazuri ambao wanaweza kuendelea kupambana kati ya uwezo wao katika umri wao ambao wanaweza kufanya kazi kubwa. CCM oye! Ndugu zangu, mimi nitoe shukrani za dhati ndani ya moyo wangu. Nyie wajumbe, kuna wengine walikuwepo 2017, nyie ndio mliniona na kuheshimisha Baraka kujulikana katika mkoa wa Shinyanga. Nawashukuru sana kwa imani hiyo mlionipa 2017 mimi pamoja na wenzangu, na leo 2022 tunatimiza majukumu yetu. Nawapongeza sana, Mungu awabariki sana. Lakini pia sambamba hilo, napongeza chama changu cha Mapinduzi ambacho tuligombea vijana 9 lakini nikaleta vijana 3 na mimi nikastahili kuwa mwenyekiti wa vijana kwa miaka 5. Nawashukuru sana sana chama changu cha Mapinduzi kwa heshima hiyo mlionipatia kijana wenu kutimiza hii miaka 5. Nikisema hilo, niwapongeze sana kamati yangu ya utekelezaji na nyie pia wenyekiti wangu kushirikiana na nyie. Nyie ni mashahidi, ndani ya miaka 5 tumefanya majukumu makubwa ambayo yamempendeza Mungu. Ndugu zangu, vijana wenzangu, mimi nawasihi leo nakwenda kuondoka katika jukumu langu la umoja wa vijana, lakini naamini wagombea wetu hao wote wako sawa, wote ni vijana, naamini wana nia thabiti ya kufanya kazi kwa kutumikia vijana. Ombi langu, upendo, umoja, mshikamano, muhudumishe ndugu zangu. Bila upendo, bila mshikamano, hatuwezi kusaidia jumuiya yetu na chama chetu. Sisi moyo. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, kwa heshima na taadhima, mimi na ndugu zangu hawa kwa utekelezaji tupo tayari sasa kujiuzuru, kupisha maelekezo mengine ya viongozi wa uchaguzi. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Ndugu zangu, mimi naitwa Clement Oswald Madinda.
Asante.
Utii huu chini ya Baraka Shemahonge, mkinipa nafasi tutauendeleza. Moja ya maelekezo tuliyopewa na Baraza Kuu la Vijana Taifa la 22 la 17 22 ni ujenzi wa nyumba za vijana, kwa maana nyumba za watendaji. Chini ya Comrade Baraka Shemahonge tumefanya kazi hii karibu asilimia 70, asilimia 30 naenda kuikamilisha. Naomba mniamini ndugu zangu. Lakini cha pili, tunaenda kufungua fursa za ajira. Tunaenda kufungua fursa za ajira kulingana na jiografia ya mkoa wetu wa Shinyanga. Jiografia ya mkoa wetu wa Shinyanga imebarikiwa mambo kadhaa. Tuna madini, tuna ardhi inayokubali na kustawisha karibu mazao mengi, mfano tumbaku, tuna pamba, tuna mpaka leo tuna korosho. Nadhani tulifanya majaribio mwaka uliopita na sehemu nyingi korosho imeendelea kustawi. Linda, yapo mengi ambayo naweza kuyafanya na ambayo nina uzoefu nayo.
Asante.
Naombeni kura zenu, naombeni mnaamini ndugu zangu.
Wa Shinyanga ni simba jike mwenye maamuzi, Na mwenye maono na mkoa wa Shinyanga. Sijafanya makosa, sijakurupuka. Nina maono matatu. Ninafahamu vijana tuna ajenda nyingi, lakini katika hizo ajenda nina ajenda tatu tu ambazo najua nikiingia naanza nazo kazi. Alipoishia Baraka, mimi naanzia hapo. Jambo la kwanza, vijana tuna changamoto kwenye uchumi. Uongo kweli? Uongo kweli? Tutahangaika, tutaongea huko na huko, lakini mwisho wa siku mifuko yetu iko empty. Uongo? Mtakaponipa ridhaa, mimi kama mwenyekiti wa Umoja wa Vijana mkoa wa Shinyanga nitahakikisha kwamba kunakuwa kuna fursa sawa hasa katika ajira na katika kuibua miradi mpya kwa ajili ya kusaidia vijana, hasa watoto wa kike. Na jambo la pili, ninafahamu katika siasa ya Shinyanga tuna makundi makundi mengi. Mtakaponipa ridhaa, tutatengeneza platform sawa. Hakutakuwa na wilaya fulani yenye privilege wala wilaya nyingine yenye privilege.
Utulivu.
Kama hatutakuwa na umoja na utu kama vijana, hatutaenda mbali. Kwa ni wasia niwaombe ndugu zangu vijana, tuna miaka 5 na leo ni siku moja tu ya kufanya maamuzi. Mtakaponipa ridhaa, nitahakikisha kwamba nafasi ya mwenyekiti katika miaka 5 hamtajutia kuchagua Simba jike. CCM oye!
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Aluta! Aliyesimama mbele yenu ni ndugu Pius Mwandu Lukanula. Ameomba nafasi ya vijana mkoa wa Shinyanga. Sijaomba nafasi hii kupambana na mtu. Nimeomba nafasi hii kupambana na changamoto za vijana wa mkoa wa Shinyanga, kwa sababu nimeziishi ndani ya miaka 5 nikiwa mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya wilaya yangu ya Kishapu. Ninayo nia, ninazo sifa, ninayo dira na maono ya kwenda kuikomboa jumuiya yetu baada ya miaka 5 ya kazi nzuri. Tunahitaji sauti mpya itakayobeba maono ya vijana wote wa mkoa wa Shinyanga. Nini nitafanya kwa miaka yangu 5 mkiniamini? Cha kwanza, mimi hapa nilipo nimesimama peke yangu, sina mtu anayenifadhili wala mtu anayenipa pesa. Itakuwa kazi yangu ya kwanza ni kuwasikiliza vijana wanataka nini, kwa sababu maisha yao mimi nimeyaishi. Watu wa Msalala, Ushetu, Kahama, Kishapu, Shinyanga vijijini na Shinyanga mjini hapa makao makuu. Ninayo ndoto katika kata zetu 130 tukazigawe ziwe kata 65. Tutengeneze vikundi. Tukienda kwenye halmashauri kuwaomba fedha, tutawaambia sisi ndio vijana ambao watu tunapigania kila baada ya miaka 5 Chama cha Mapinduzi kote kupata ushindi. Lazima watupe hiyo fedha ya kuweza kutengeneza hivyo vikundi. Cha pili ambacho nitakifanya, nitatengeneza usawa. Tutakuwa na jumuiya yenye usawa. Kila mtu ajisikie mwenye amani na nguvu kwenye chama hiki. Kwa nini? Nitahakikisha kamati yangu ya utekelezaji tunakuwa tunajadili yakiwemo majina ya vijana makini ambao wapo kutokana na nyinyi kwa wingi wenu katika miaka 5 naingia nao kwenye kamati ya utekelezaji, naenda nao kwenye baraza kuu na vikao vyote, ili niweze kuyatekeleza na niweze kupata teuzi za ukatibu kama Kahama ambavyo wanaye katibu aliyekuwa katibu kama sisi kwenye kata huko Iringa.
Omba kura kaka. Omba kura.
Asanteni sana.
Omba kura kaka.